Hatma ya kampuni kubwa ya uchimbaji madini hapa nchini Base Titanium sasa haijulikani kufuatia kupungua kwa madini katika maeneo ya sasa ya uchimbaji na kucheleweshwa kwa leseni ya uchimbaji katika maeneo mapya. Kulingana na kampuni hiyo, rasilimali za madini katika maeneo ya sasa zitakamilika katika kipindi cha miaka 2 ijayo, lakini hadi sasa serikali haijatoa idhini ya kuchimba madini katika maeneo mapya. Kwa habari hizi na nyinginezo ni kwenye mseto wa taarifa zetu za biashara.
Kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium ina leseni mbili za kuchimba madini katika eneo la zaidi ya kilomita 80 mraba hadi mwezi Mei mwaka 2021. Kampuni hiyo inasema itakamilisha uchimbaji katika maeneo ya sasa kufikia katikati ya mwaka wa 2023 ikiwa haitapata kibali cha kupanua maeneo ya uchimbaji huko Kwale Kusini. Meneja wa masuala ya nje ya kampuni hiyo Simon Wall, hata hivyo, amesema mazungumzo yanayoendelea na idara ya madini kuhusu kuongezwa kwa maktaba wa uchimbaji katika eneo hilo. Kampuni hiyo ambayo ni tawi la kampuni kubwa ya uchimbaji madini ya Australia kwa jina Base Resources Limited, hata hivyo, imesema haitarajii mapato yake kupungua kwa kiasi kikubwa kutokana na bei iliyoimarika ya madini ya rutile, ilmenite na zircon katika soko la kimataifa. Na shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa limesimamisha kampuni tatu kutengeneza na kuuza barakoa ambazo linasema hazitimizi viwango vya ubora vilivyowekwa. Kampuni hizo ni Wonders General Supplies Limited, Arax Mills Limited na Hela Intimate EPZ. Kampuni hizo sasa zimeagizwa kuchukua hatua kurekebisha hali hiyo ndipo zipate idhini ya kurejelea utengezaji barakoa. Shirika hilo la ubora limetoa mwongozo wa ubora wa barakoa zinazohitajika katika kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Hatimaye, serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imezindua mpango wa kuchanja mbuzi na kondoo dhidi ya ugonjwa wa PPR ambao umeathiri pakubwa mapato ya wafugaji katika eneo hilo.
PPR inatakana kuangamizwa by the year 2032. Na sisi kama kaunti ya West Pokot tumeanza mapema, tunafikiria kwamba labda tuweze kuiangamiza PPR by 2030.
Shughuli hiyo inalenga takriban mifugo 90,000.